Waandishi wa habari, sasa ni saa 5 karibu na robo, saa 5 za usiku, tuko eneo hili la Kariakoo ambapo maokozi bado yanaendelea. Kushoto kwangu, kulia kwangu ni katibu mkuu ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na masuala haya ya maafa yako chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nishukuru sana maelekezo yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa na specific kabisa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuelekeza yafuatayo. Jambo la kwanza, naomba nitoe ratiba ndogo itakayoanza mapema siku ya kesho. Siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumatatu saa 2 asubuhi, ndugu wote wa marehemu wanatakiwa kukutana Amana Hospital saa 2 kamili asubuhi. Ndugu wote wa marehemu wanatakiwa kukutana Amana Hospital, na hapo watakutana na mganga mkuu wa serikali Profesa Dr. Nagu, na watapeana maelekezo mahususi kabisa kuhusiana na taratibu zote za kukabidhi miili hiyo kwa ndugu watakaobainika kweli kwamba ni ndugu zao. Jambo la pili, pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza pia kwamba siku ya kesho kuanzia saa 7 mpaka saa 10 tutatumia nafasi hiyo kuaga wapendwa wetu ambao mpaka sasa wamebainika kuwa wamepoteza maisha kwa takwimu aliyoitangaza Mheshimiwa Rais ya watu 13. Na kwa mantiki hiyo saa 7:30 mpaka saa 10 tutatumia eneo la Mnazi Mmoja kuaga wapendwa wetu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye atakayeongoza kutoa heshima hizi kwa wenzetu wote ambao wamepoteza maisha. Nitoe rai kwa kualika watu wote, wafanyabiashara wa eneo la Kariakoo, ndugu wa marehemu, jamaa na watu wote ambao wameguswa na msiba huu kuweza kuhudhuria na kufika ili tuweze kwa pamoja kutoa heshima zetu za mwisho kwa marehemu wote ambao wamepoteza maisha. Ndugu waandishi wa habari, nitoe ufafanuzi kidogo ya kwamba inawezekana ratiba hii imekuwa ni haraka, lakini kwa sababu ya maombi ambayo pia yamekushafanywa na baadhi ya ndugu wa marehemu kutokana pia na ushauri wa kitabibu uliotolewa na madaktari kuhusiana na namna tunavyoweza kuikabidhi miili hii kwa wenzetu wapendwa ambao wanatamani sasa kuweza kuwasindikiza kwenye nyumba zao za milele marehemu ama ndugu zao waliopoteza maisha. Baada ya siku hiyo ya kesho, maana yake ni kwamba zoezi litakaloendelea kesho halisitishi hata kidogo taratibu zote za uokozi zinazoendelea katika jengo hili la Kariakoo. Maana yake taratibu za kuaga zitaendelea, lakini kama katika jengo hili itaendelea kubainika kuwa kuna watu walio hai au waliopoteza maisha, taratibu zingine pia zitaendelea kwa ajili ya kukabidhi miili au wagonjwa wetu kupelekwa hospitali. Naomba nieleweke ya kwamba taratibu zote za maokozi zinaendelea. Mwisho, Mheshimiwa Rais kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza kwamba gharama zote zibebwe na serikali. Gharama zote zibebwe na serikali. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wote ambao wameunga mkono juhudi kubwa sana kwa kuchangia maji, chakula, vinywaji na ambavyo leo vinaendelea kutumika katika maeneo haya. Naomba nitoe rai kwamba tumekwisha anza kupata minong'ono ya baadhi ya watu kuanza kutumia tukio hili kinyume na utaratibu na sheria zilizopo za maafa. Kwa wale wote ambao wanatumia mwanya kutapeli watu, kuwa na lipa namba ambazo hazijathibitishwa ama kuwa na lipa namba ambazo wanatumia jina la serikali kujinufaisha, naomba nitoe rai kwamba wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria kali iwezekanavyo, kwa sababu muda huu sio muda wa kujinufaisha hata kidogo, bali ni muda wa kuwa bize kuokoa ndugu zetu ambao mpaka muda huu bado vyombo vya dola kwa kushirikiana na asasi mbalimbali wanaendelea kutoa msaada huo. Kwa hiyo nitoe rai tena na nirudie upya.
Kwamba sisi kama serikali, Mheshimiwa Rais amekushaelekeza kwamba gharama zote za msingi zibebwe na serikali, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiyo itakayoratibu masuala yote ya gharama, kuanzia majeneza, kuanzia usafiri wa miili ya marehemu, kuanzia na vitu vingine vya msingi kwa marehemu wetu. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya, ndugu waandishi wa habari, usiku huu wa sasa, ili mtusaidie kupeleka taarifa kwa wenzetu wote ambao hawaja kuwepo hapa wakati huu wa kuzungumza nanyi. Baada ya kusema haya, niwashukuruni tena. Tukutane kesho saa 7:30 uwanja wa Mnazi Mmoja kutoa heshima za mwisho kwa ndugu zetu waliopoteza maisha. Tuwaambie ndugu wa marehemu wote tukutane saa 2 kamili pale Amana Hospital kupata utaratibu wa namna ya kuchukua miili na kupeleka mahali ambapo panastahili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.